Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mwana Hot Data 24 na mwana New Trending, ni wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vinachukua nafasi kubwa sana. So moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa bwana ni jambo ambalo aliweza kulifanya Diamond Platnumz la kuweza kufuturisha siku ya jana tarehe 20 kwenye Wasafi Iftar pale Superdome Masaki. Lakini ni issue ambayo imeweza kuwa ni ya kiutofauti sana kwa sababu imeambatana na kuweza kuintroduce bidhaa yake mpya ambayo inaitwa Wasafi Soap, ambayo hii bwana itaenda kubadilisha naweza nikasema industry kiujumla, lakini pia kuweza kumuongezea nafasi kubwa zaidi ya kuelekea ndoto yake kubwa ambayo alikuwa anaiwish kwa kipindi cha muda mrefu ya kuwa tajiri namba moja duniani na vitu kama hizo, kama ambavyo aliweza kuweka wazi siku chache za nyuma. Sasa imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imekuja ghafla kweli kweli, na hii imetokana na namna ambavyo Zuchu bwana ameweza kujibehave au kuweka wazi issue hii ya namna ambavyo Diamond Platnumz kwake amezidi kuwa tishio kwa asilimia kubwa sana. Watu wengi wamezidi kushangazwa kwamba ni kivipi anakuwa tishio, ni kivipi ambavyo amezidi kuonesha kumchanganya kwa namna moja nyingine na vitu kama hivyo, na hii ni kutokana na nguvu yake kubwa ya uwezo mkubwa wa kuweza kuwekeza na kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. So hii inazidi kumfanya Zuchu bwana azidi kuona Diamond Platnumz ni mtu sahihi sana kwake, na ombi lake kubwa katika huu mwezi mtukufu basi ni kuweza kuhakikisha anamuona Diamond Platnumz bwana anaendelea kukua zaidi, lakini pia aweze kutimiza ndoto zake kubwa ambazo yeye amekuwa akiziwaza kwa kipindi cha muda mrefu, nikizungumzia ndoto ya kuja kumuoa, lakini pia kuweza kumpatia watoto na vitu kama hivyo, kwa sababu kumbuka wanaelekea safari yao kutaka kuja kuoana na vitu kama hivyo, japokuwa kuna vita kali ambao wanazidi kuipitia haswa kwenye mahusiano yao ya kimapenzi, na hili limekuwa ni moja kati ya swala gumu sana kwa upande wao, na ndio maana Mange Kimambi aliweza kudai kwamba ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani basi inabidi waendelee kumwombea sana dua swala hili liweze kukamilika. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24 on New Trending, ni wakati wako wa kuweza kusubscribe our YouTube channel.